Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru baada ya kufika kwenye kongamano hili la wakina baba, nilikuwa na matatizo ya ganzi kwenye miguu yangu pamoja na magoti yalikuwa yakinisumbua sana.
Ganzi kwenye miguu. Ndio.
Lakini baada ya kufika hapa, kama ulivyotueleza kwamba nitaomba mtaweka mafuta upako, alafu kila mmoja atachovya kwa ajili ya kujipaka kwenye kipaji cha uso.
Aha.
Lakini baada ya kufanya hivyo, niliporudi nyumbani nikajikuta ile hali ya ganzi zote za miguu zimeisha,
Ganzi zimeisha.
The name has gone.
pamoja na hali ya magoti kule kuniuma imeisha.
Aha.
Na kitu ambacho kimenifurahisha sana, siku hiyo jogoo aliwika mara tatu.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Ubarikiwe sana baba.
God bless you.
Piga makofi mazuri.
Clap your hands. Good clapping.
Unajua wengine huwa wanaogopa kusema.
You know the others are scared to say.
Baba, kwani haikuwaga hivyo siku zote?
Hapana, sikuwa hivyo.
Ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ni ngumu, lakini napenda kuwakumbusha baba wa ndugu, yani wa baba wenzangu, tusione aibu jamani.
It was very hard.
Ndio.
Don't fear.
Tuje hapa.
Come here.
Maana
Hallelujah. Waambie na kwenye TV, waambie wasione aibu.
naomba msione aibu wakina baba, tuje angalau tuweke heshima kwenye ndoa zetu.
Ndio. Ndio. Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus. Good clapping.
Njoo hapa, njoo hapa baba. Njoo umalizie hapa ushuhuda wako. Njoo umalizie hapa juu.
God has delivered him, and he was advised that all the men to come in this altar so that things can be okay, so they can gain honor in their families.
Umenifurahisha sana. Sema amen. Baba, ubarikiwe sana.
Say amen.
Umefurahi?
May God bless you.
Nimefurahi sana.
Umefurahi. Mpaka ukasema leo nitashuhudia.
Nimefurahi sana. Leo nishuhudie, na pia napenda kuambia kama nilivyo, narudia tena, wakina baba tusione aibu jamani.
Ndio.
Stop fearing.
Ndio.
Tutunze ndoa. Tutunze ndoa.
Tutunze nini?
Ndoa zetu na heshima ya ndoa ipatikane.
Let us
Amen.
get the honor in our marriages.
Lingine ningependa kusema kwamba nazungumzia hilo kwa sababu tunapenda kuwasingizia au kuwaonea wakina mama ndio wenye kuwa na matatizo.
I'm speaking because of this. We like to torment the women and telling them they have problems.
Lakini matatizo mengi tunayo sisi.
But the problems we have us.
Hallelujah. Wamama mmefurahi eh?
The women are happy.
Haya, msiende kulitumia hilo nyumbani kwamba mmesikia
Don't go and take advantage of it and say, have you heard?
litakalo kukuta mimi siko.
Whatever happened, I'll be not there.
Haya, okay baba.
La mwisho ni usiku wa jana katika maombi ambayo tunajiunganisha nyumbani saa 3 yale ya upako.
Yale ya upako.
Last night,
Kitu kikatokea, kitu cha ajabu kwenye mida ya saa 5 usiku hapo sebuleni kwangu kikadondoka kitu kama upembe, si upembe wenye shanga, nyumbani ndani, ambao nimekuja nao hivi sasa hapa.
Ndio. Nyumbani. Uko wapi?
Ninao hapa.
Utoe baba.
during the operation at night, you can see it in the picture there.
Unauona pale kwenye picha eh? Baba, uliwahi kuweka huo upembe nyumbani?
Sina, sio mganga wa kienyeji mimi.
Aha.
He never placed this.
Lakini baada ya kumwaga mafuta ya upako,
Baada ya kumwaga mafuta ya upako na maji ya upako, nikasikia kishindo kikubwa sana usiku
After anointing his house and anointing water,
Sebleni.
sebuleni kwangu. Ndio huo hapo ambao imetokea hivi sasa.
he had a storm, and that thing was falling down in the sitting room.
Unaweza mkaona pale nyinyi watu.
You can see how people.
Haya ni mambo yamo nyumbani huyajui.
These are things which are at home and you never know.
Wewe unateseka hujui nini kipo.
You are tormented and know what is in inside the house.
Bwana amenituma kukufungua kwa jina la Yesu.
God has sent me to deliver you in the name of Jesus Christ.
Kama walikiweka nitakitoa kwa jina la Yesu.
If they place it, I will take it out in the name of Jesus.
Kama walikituma kwako nitakirudisha kwao mara 7.
They have sent it to you, I return to them 7 times.
Matokeo waliozani yatakutokea mabaya yanawarudia wao mara 7 in Jesus name.
The result they think they will come to you, they will go back to them 7 times in the mighty name of Jesus.
Umefurahi baba?
Baba, nimefurahi sana na leo naomba kwamba nikirudi nyumbani siku ya leo, mtumishi niombee nipate mtoto wa kiume.
Yes.
You need the male child anointing at home tonight.
Hallelujah. Baba ubarikiwe sana.
Nashukuru sana.
May God bless you.
Iko wapi ile pembe? Leta mafuta. Kazi ya giza imeharibiwa na mambo yako yamefunguliwa, maisha yako yamefunguliwa.
The work of darkness is destroyed, and your things are delivered, and your life is delivered too.